Tutarajie.
Ni mechi ngumu. Unajua unaweza kufikiri kwamba Tanzania Prison anakwenda kufungwa. Ukiangalia lile daraja la Simba na yeye. Lakini amchukua Tanzania Prison katika mechi mbili za karibuni. Tanzania Prison mechi mbili amecheza na Pamba. Umeelewa? Pamba huyu baada ya kufungwa na Tanzania Prison amekuja kumfunga Dodoma Jiji hapa. Ameenda kumfunga Azam. Sio vizuri? Huyo ni Pamba Jiji. Lakini Tanzania Prison alimchukua Pamba Jiji goli 1-0 pale katika uwanja wa Sokoine. Na baada ya hapo mechi iliyofuata alicheza na Mashujaa, alishinda goli 2-1 na akicheza vizuri. Sio umeelewa vizuri? Sasa ana uhakika wa kushinda mechi mbili mtawalia mpaka anakwenda kukutana na Simba, ana mechi mbili ametoka kushinda. Kwa maana na yeye joto la kushinda analo. Simba ametoka kucheza na Fountain Gate, ametoka suluhu. Umeelewa? Ametoka sare, yes, ya goli 1-1. Kwa hiyo kuna hiyo pressure ya kwanza ya kutoka sare na Fountain Gate. La pili ni matokeo ya jana ya Wanajangwani yanawafanya wachezaji wa Simba kuingia uwanjani wakiwa wameivaa pressure kwamba wao wanahitaji matokeo ya aina moja ambao ni ushindi peke yake. Lakini ukiangalia Tanzania Prison kuna mabadiliko kadhaa. Kuna mchezaji kama Beno Ngasa, ndugu yake na Mrisho Alfan Ngasa alifanya makubwa sana akiwa na Wanajangwani, akaenda Simba, alikuwa Azam pia. Beno Alfan Ngasa amekuwa na kiwango bora sana na Tanzania Prison. Na mimi namwambia tu msikilizaji apate nafasi ya kwenda kumwangalia siku ya leo. Moja kati ya uimara wa Tanzania Prison ni kupiga mashuti nje ya 18. Na moja kati ya weakness ya klabu ya Simba, umeelewa, ni mipira mingi kuzagaa kwenye eneo lao la 18. Ima zile back pass wanazokuwa wanazifanya. Utamwona Che Malone Fondoh anapiga back pass, umeelewa? Sasa kama Tanzania Prison watakuwa wanaweza kuzinusa zile hatari, nasema Simba Zahama inaweza ikawakuta, kwa sababu Tanzania Prison wakiwa na mpira kwenye 18 wao hawajui kuchekecha.
Inshallah.
Zaidi ni kupiga kwenye 18. Simba moja kati ya uimara walionao kwanza ni ile eneo la build up yao, wanapoanzisha mashambulizi kuanzia chini, Simba wako bora sana kwa sababu wanatoka vizuri. Kimwangalia Che Malone, footwork yake ni nzuri, muangalie Kamara golikipa, muangalie Hamza, wote wanaweza kuchezea mpira, Mohamed Hussein, Kapombe, wote wako vizuri. Nenda eneo la katikati, kuna mtu mmoja anaitwa Fabrice Luamba Ngoma. Yeye umuone akikimbia umbali mrefu, lakini pasi yake akikaa chini anapiga pasi ambayo inakwenda kuzalisha goli ikiwa chini. Kama watu wanamkumbuka Andrea Pirlo, umeelewa? Luka Modric katika zama hizi za karibuni hapa, ama Toni Kroos, ni aina ya viungo hao. Huwezi kuona wanakimbia sana, lakini pasi zao ndizo ambazo ni hatari. Ndio maana Mwalimu Fadlu anamuunganisha kwenye kikosi kwa sababu hataki eneo lile la katikati mwa uwanja pale panavunjika sana, kwa sababu ukiwa na Debora Mavambo.
Victor.